Shangaa hawa kuku, sijui kama wao wananishangaa pia kwa jinsi ninavyowalisha chakula, yaani kiasi kwamba nimevunja ratiba ya chakula kwa ajili yao, at least kwa muda wa siku 3 sasa, nione kama kutakuwa kuna mabadiliko, lakini hamna kitu. Hawa kuku hawaendi zaidi ya hapa. Ushauri wangu tu kwenu, sisemi msinunue jamani, tafadhali, sisemi msinunue kuku kutoka Bagamoyo, kutoka Dar es Salaam, kutoka Zanzibar. Mimi ni mfugaji na mfanyabiashara au mjasiriamali. Ninaponunua mtaji wangu, bidhaa yangu kama mtaji, natakiwa nihakikishe ile bidhaa inanilipa. Unanielewa vizuri eh? Inatakiwa nihakikishe ile bidhaa nikiipeleka sokoni inanilipa kiasi ambacho sifiki kuingia kwenye mtaji. Faida ile niitoe au niongeze mzigo, alafu mtaji ubaki constant. Siuzi, sifugi kuku ili nipate hasara, au siishi na kuku. Mimi nafuga kuku kibiashara, siishi na kuku. Lakini kama bidhaa ninayopata haiwezi kukaa sawasawa sokoni, ni afadhali niache kufanya hiyo biashara. Ni afadhali kuacha kufanya hiyo biashara. Ndio ninachozungumza. Isionekane tu watu wanajua fulani anafuga, fulani anafuga, wengine wanafikiri labda unafanikiwa sana, kumbe hamna kitu. Unafuga kwa mazoea tu, wewe unaishi na kuku. Unanielewa vizuri? Unaishi na kuku, alafu watu wanafikiri kwamba wewe unafuga kuku. That's haiwezi kuendelea hivyo. Hicho ndio ninachokizungumzia. Kwa hiyo na huwa ninaposema nataka nifanye research, lazima nije niwape majibu, kwa sababu tayari nimeshawaahidi kwamba nafanya research, nione kweli kama kweli hapa tunapopata hii bidhaa ni sawa, ni itafaa, itatuingiza sokoni vizuri na itatutoa. Sasa hapa ni majibu kwamba kwa mimi binafsi sijaona bado kama hii bidhaa inafaa kuendelea nayo, sifai kuendelea nayo. So nitarudi kule ambako ndo nimeanzia kule kazi mpaka hapa nimefikia, nimekuwa nikifanya na wale. Kwa hiyo nitarudi kule, bidhaa zangu nitakuwa naagiza kule, na Mungu akinijalia, ingawa sijajua ni lini, nataka niingize na Sasso walau 100, kwa sababu mimi huwa nakula Sasso, sili broiler. Nakula Sasso au wa kienyeji. Sasa na wa kienyeji wachache sana, nataka watage wahatamie. Natakiwa nipate Sasso ili niwafuge niweze kupata nyama ya kula pia. So my company here I am. Haki ya kweli. Lakini pia ni kujifunza. Unapokuwa unapata mambo mawili matatu kutoka sehemu tofauti, pia ni sehemu ya kujifunza. Sasa hii nimejifunza, na hata hivyo nimevumilia sana. Walishaniletea makampuni mengi sana. Dada yangu kila akisikia kampuni yeye anaenda, kila akisikia kampuni yeye anaenda, kila akisikia kampuni yeye anaenda. Mimi nikawa na dinda tu. Hapa hii break niliyoipiga hapa katikati kuanzia mwezi wa 12, wa 11 mpaka huu mwezi wa 3 nimekuja kuanza, nikasema wacha nijaribu hii ambayo anaisema, kwa sababu nimepumzika karibu miezi 5, pengine anaifahamu vizuri, kumbe hata yeye mwenyewe haifahamu vizuri. So siwezi kurudia tena, siwezi kurudia tena. Wajinga ndo waliwawe. Kwa hiyo ujinga wangu umenifanya niishie hapa, but sitarudia tena, sitarudia tena. Kwa hiyo jamani, kampuni ambayo tunaizungumzia siku zote, siku zote mnaijua, hiyo ndo mimi ambayo nitakuwa naendelea kuchukua vifaranga vyangu na nitawaonyesha, mtaona tu matokeo yake, mtaona matokeo yake. So that is wanachangamka, wanachangamka sana, na hakuna kifaranga kilichokufa hapo.
Hakuna kuku aliyokufa mpaka sasa, lakini ndio hivyo wananifilisi tu, yaani wananifilisi tu na hey, Mungu anisaidie tu soko, wananifilisi tu kwa kweli, wananifilisi tu, wananifilisi tu, wananifilisi tu hawa. Wamenibadilishia hadi ratiba hawa. Ah, wamenikera. Okay, penda jamani, mchana mwema.